Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya habari siku hii ya Jumanne tarehe ni 29 Julai mwaka 2025. Tumesalia na siku mbili tuweze kumaliza mwezi huu. Hebu angalia ni kipi ambacho ulikuwa umepanga uweze kutimiza mwezi huu wa saba, uone kama umeweza kukitimiza. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, manake hichi ndicho kituo ambacho kinazidi kukusogezea matukio ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na hichi ndicho kituo ambacho peke yake ambacho kimeweza kusalia opposition. Vituo vingine vimeanza kubadilika, vimeingia ndani ya serikali. Mimi niko opposition, tunazidi kumulika hii serikali, yale mabaya yote ambayo wanafanyia wananchi. Asante sana kwa kile kidogo chako na kikubwa chako ambacho unazidi kunichangia. Mwenyezi Mungu akubariki. Unazidi kunichangia kwa minajili ya kuweza kupata matibabu ya mgongo. Wapenzi watazamaji, vurugu ya kukimbizana kati ya maafisa wa polisi na waendesha bodaboda iliweza kushuhudiwa katika kaunti ya Embu siku ya Jumanne asubuhi tarehe 29 Julai mwaka 2025. Siku za hivi karibuni Embu County imekuwa ni kaunti ambayo wananchi wake hawataki upuzi wa serikali. So serikali ikifanya upuzi wa kukamata maybe mbunge wao, wanaingia barabarani na wanaandamana na wanataka mbunge wao aweze kuachiliwa wakati huo. Siku za hivi karibuni watu wa kutoka Embu wakikamatwa Embu wanaandamana na kusema kwamba serikali iache upuzi wa kuweza kuleta intimidation. So siku ya Jumanne, mpenzi mtazamaji, wanabodaboda kutoka kaunti ya Embu waliingia Embu Town kuandamana. Maelfu ya wanabodaboda, jinsi ambavyo unaona hiyo picha, wakilalamikia mweka hazina wao, treasurer wao wa chama chao ambaye aliweza kukamatwa. Chama cha Kirimari Circle Treasurer ambaye aliweza kukamatwa usiku wa kuamkia hii leo siku ya Jumanne. Alikamatwa Julai 28 pamoja na maafisa wa DCI kutoka jijini Nairobi. Inasemekana kwamba sababu kuu ambazo zinafanya aweze kukamatwa, serikali inasema kwamba aliweza kumobilize, aliweza kutafuta vijana wakaandamana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Serikali inasema kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanachochea incitement ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025, 7/7. So imefika katika taifa letu la Kenya, maandamano ni haramu. Ukionekana ukiwa mstari wa mbele kwenye maandamano, wewe ndio unakamatwa na unaitwa kwamba wewe ni mchochezi, wewe ndio ulikuwa unapanga maandamano. So asubuhi Jumanne tarehe 29 Julai, wanabodaboda ambao walikuwa na hamaki walifunga barabara na kisha wakawasha moto barabarani na wakajaza mawe barabarani upande wa Embu Town, ambayo ni barabara ambayo iko na shughuli nyingi tunaambiwa. Wanabodaboda hawa ambao walikuwa na hasira kubwa waliweza kuzuia barabara ya Embu Kiritiri Road, kitu ambacho kiliweza kusababisha jam ikaweza kupatikana. Reports indicated that the roadblock prevented vehicles from passing, causing Long jam and delays on that route. Wanabiashara waliweza kulazimika kufunga kutokana na hayo maandamano. So waendesha bodaboda hao wameweza kutaka serikali mara moja kumwachilia mpendwa wao. Hii si mara ya kwanza wanabodaboda katika kaunti ya Embu wanaandamana. Mnamo Julai vile vile tarehe 8 waliweza kuandamana baada ya serikali kumkamata mwanabodaboda mwingine kwa kile ambacho wanasema kwamba ama kwa kile ambacho serikali inasema kwamba alikuwa anachochea maandamano ya 7/7. So wapenzi watazamaji, yani katika taifa letu la Kenya, kipindi ambapo wananchi wako na hasira ya jambo fulani, hatuwezi tukafanya maandamano kwa amani, kwa sababu maandamano yapo kwenye katiba. Ukisoma vizuri katiba, kuna penye inasema kwamba wananchi wanaweza wakaandamana, wananchi wanaweza wakaandamana kipindi ambapo wanaona kwamba kuna jambo ambalo haliendi vizuri, kisha wawasilishe malalamiko yao katika afisi husika. So Gen Z na Wakenya mnamo 7/7 wakaandamana kote nchini wakisema kwamba wao sio eti kwamba wanakumbuka wale ambao waliweza kuuawa, wale ambao waliweza kupigania uhuru, wale ambao waliweza kupigania multipartyism, bali wanaandamana wakipingana na serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo inawateka nyara wananchi, ambayo inawaua wananchi, ambayo imeweza kuongeza bei za bidhaa katika taifa letu la Kenya. Sasa tukienda kulalamika unakamatwa, tukienda kulalamika unazuiliwa, na ukifikishwa mahakamani unafunguliwa mashtaka eti kwamba you are a terrorist, mashtaka kwamba wewe ni jangili. Jangili wapi? Kipindi ambapo tuko na freedom of expression, tuko na uhuru wa kuweza kuandamana, tuko na uhuru wa kuweza kuuliza serikali maswali. Huyu Rais Ruto ndiye kipindi cha kampeni alisema kwamba yeye atataka opposition ambayo inahakikisha kwamba inapiga serikali yake msasa. Opposition katika taifa letu la Kenya kabla ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani ilikuwa imekufa. So Gachagua akaondolewa mamlakani akaorganize opposition nyingine. Lakini Gen Z wakachukua nafasi ya kuwa opposition. Gen Z na Wakenya, so wanauliza serikali maswali. Ukienda kuuliza serikali maswali unakamatwa, unafinywa. Haitakikani ufanye hivyo. Serikali inasema kwamba wewe ni mhalifu. Imagine Sabasaba serikali iliweza kuorganize goons wakaharibu mali ya wananchi. Alafu sasa hivi serikali inataka kujifanya kwamba inataka kukamata wale wote ambao waliweza kuharibu mali ya wananchi. What a shame. Embu County imekuwa ni kitovu cha maandamano, na Embu County ni mojawapo ya county ambazo ziko Mount Kenya East ambazo zinaambia rais kwamba tunasubiri mwaka 2027 tukuadhibu kwa kukosa kukuchagua. 2022 ulifurahia kura nyingi kutoka eneo la Mlima Kenya, ila tunasubiri 2027 tukufukuze nyumbani Bwana Kasongo. So Bwana Ruto kutokana na hiyo hasira anawakamata watu wowote ambao waliweza kuonekana kwenye kanda wakiandamana, kitu ambacho kimekasirisha wanabodaboda, wakaandamana, wakawasha moto barabarani, wakaweza kufunga mabarabara. Sasa swali langu ambalo nauliza, does it mean, je, hatuna uhuru wa kuandamana? Na je, hatuna uhuru wa kuuliza maswali serikali katika taifa letu la Kenya? Na huyu Mheshimiwa Ruto, yeye ndiye alisema kwamba atataka opposition ambayo itakuwa strict na kuweza kumuuliza maswali na kuweza kuhakikisha kwamba inamkosoa. Gen Z wamekuwa opposition leaders ambao wanauliza maswali na kuhakikisha kwamba serikali hii inaulizwa maswali ambayo yanahitajika. Lakini kutokana na kwamba Bwana Ruto alikuwa anapingana na katiba ya mwaka 2010 ambayo inapea Wakenya mamlaka ya kuweza kuandamana, anataka kupingana mpaka na maandamano. Ukionekana kwenye maandamano anasema kwamba wewe ni terrorist, ili hali katiba inasema kwamba Mkenya yuko na uhuru wa kuandamana, kubeba mabango, ila maandamano yale yasiwe ya vurugu. Wazo lako ni lipi? So Ruto anataka kuleta dictatorship katika taifa letu la Kenya mavipi?